Hamjambo ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa DECKYREAL na niwashukuru sana, nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa ujio wenu ambao ni ujio wa special sana na umeniheshimisha, lakini pia nitumie fursa hii pia kuwaomba radhi kwa changamoto ambazo zimejitokeza kwa kuwa mmefika mapema sana, lakini kuna misunderstanding ambazo zimejitokeza zimewachelewesha sana kwenye majukumu yenu. Niwatake radhi sana. Pointi kubwa ya kuwaiteni hapa ni kwamba nitaka niwahakikishie kuwa tarehe 30 ni siku kubwa sana kwa upande wangu. Tarehe 30 ni siku kubwa sana na imeshakuwa confirmed tayari. Tutakuwa Youth Center D1 kama mnavyoona bango tayari zimeshadhihirika, zipo, zimeshawasili, lakini pia tiketi za kuingilia zipo available kwa yote ambaye alichukua aliko yake, kadi yake ya mchango, tiketi zipo. Kwa wageni rasmi wa watume wawakilishi wao kuja kuchukua tiketi za kuingilia. Hatuingia mtu mlangoni pale bila kuwa na tiketi. Lakini pia utakuwa na tiketi lakini bila jina lako kuorodheshwa kwenye daftari, kwenye kitabu kile, ni ngumu kuweza kuingia. Kwa sababu kuna watu najua watafoji zile tiketi. Watazipiga tena kopi, wataziprinti upya na wataandika majina yao kwenye tiketi. Itakuwa ni ngumu kuweza kuingia. Issue ni uzinduzi wa EP yangu ambayo inakwenda kwa jina la Nilembembe kama mnavyoona kwenye bango. Na issue imeanza kitambo sana, namshukuru Mungu tunaelekea tamati na hakuna ambacho kimeharibika mpaka sasa hivi. Mungu ni mwema sana na wote tupo kwenye afya njema, lakini pia tuombe, tuombeane uzima kwa sababu tarehe 31 zimebaki kama siku 4 ili tuweze kufika sehemu siku yenyewe. Inaanza mida ya kwanza inaanza saa 1 usiku mpaka saa 12 alfajiri. Nyimbo ni 8, ambao ndani ya nyimbo 8 kuna nyimbo moja ambayo ni bonus track. Katika nyimbo 8 pia kuna nyimbo 2 ambazo tayari zimeshatoka, zimeshasikilizwa na zimeshakuwa kwenye mtaa, kila mtu anazisikiliza. Kwa hiyo kuna nyimbo 6 ambazo ni new. Niombe sana waandishi wa habari, lakini pia niombe sana jamii yangu, tuchukue tiketi mapema, tuchukue aliko, tujitolee sana kwenda kusikiliza hizo nyimbo kwa sababu ni nyimbo ambazo zinaburudisha, zinaheshimisha, tuseme zinafundisha, lakini pia zinafurahisha. Kulia kwangu yupo producer Spade ambao ni producer ambaye ameshiriki katika kutengeneza nyimbo zangu nyingi sana kwenye EP. Kushoto kwangu yupo mwanadada, mwanamitindo Chocolate ambaye ameshiriki pia kwenye video yangu ya Maumivu, ngoma ambayo watu wengi mnaijua, imefanya vizuri sana katika platform zote. Nawashukuru sana, sina mengi sana kuongea, lakini la kwangu lilikuwa ni hilo. Nimkaribishe Spedi, lakini mwisho wa siku atafuatia Madam Chocolate, labda atakuwa na chochote cha kuongea. Lakini kama kuna maswali, karibuni. Asante.
Habari zenu jamani.
Kabla ya ndugu yetu hapo Spedi kujibu, tungetamani kujua au kusikia lolote kutoka kwako kuhusiana na tarehe 31, kwa kuwa tumekuwa tukiwaona wasanii wa kutosha wakifanya au kuzindua EP zao sehemu tofauti tofauti, na kila mtu amekuwa akifanya uzinduzi kwa staili yake ambayo anaamini kuwa itamfikishia ujumbe sehemu husika kwa muda mfupi.
Yeah.
Sawa, tunatamani kujua kutoka kwako Diki, labda kuelekea tarehe 31 kufikia tarehe 1 ya 2025, wewe umeipangaje shughuli yako au tutegemee utofauti gani wa Diki na wasanii ambao walitangulia hapo before kuachia EP zao?
Sawa. Umeuliza kwamba nimejipangaje na kutakuwa kuna tofauti gani kwenye event yangu ukilinganisha na wasanii ambao walitangulia kufanya uzinduzi wa EP zao. Kwanza kabisa shughuli yangu haitakuwa shughuli ya fujo. Hakuna mtu atasimama wima pale. Kila mtu atakaa chini. Mfumo ni wa meza. Nne nne kwenye meza, mtakuwa mmetulia. Kila mtu atapata service zinazomstahili kulingana na kiwango cha pesa alichokiweka. Lakini pia stage itapambwa vizuri, na hata pia ukiwa upo pale chini, ukiwa kama mgeni rasmi au mtu yeyote ambaye umechukua aliko yako, utakuwa sehemu salama, hakutokuwa vurugu yoyote, na hata mvua ikinyesha huwezi kunyeshewa.
Pale sio bar. Pale sio sehemu ya wazi. Pale ni sehemu ambayo ina security, ni ukumbi wa vijana ambao una ukubwa wake, una madirisha yake mazuri, una bati, una kila kitu pale kime. Kwa hiyo mimi nimejipanga vya kutosha, usalama ni mkubwa, amani pia itakuwa kubwa pale. Asante.
Okay.
Tumeona kwamba wewe na Nyago Man mmeandaa sherehe yenu siku ambayo ni moja au uzinduzi wa EP yako na sherehe ya Nyago itakuwa siku moja ambayo ni tarehe 31. Kwa upande wako, sherehe ya Nyago na ya kwako, je, kuna effect yoyote ambayo inaweza ikaingia baada ya Nyago kuwa anazindua siku moja na wewe?
Sidhani kama kuna effect yoyote kwa sababu mimi event yangu ni tofauti sana na ya kwake. Event yangu ni uzinduzi wa EP. Ya kwake kama sijakosea itakuwa ni show. Si ndio? Show na event na uzinduzi wa EP ni vitu viwili tofauti. Yes. Kwa hiyo watu mnajua utaratibu wa show unavyokuaga. Kwa lazima watu muende pale mkavaibuke, msimame wima, kama ni vumbi mtakuja na mavumbi, kama ni vitu gani, yani ni kuvaibuka. Ila kwenye event yangu mimi watu watakuwa wamerelax. Mtasikiza nyimbo ni ipi imetoka, inaofuata ni ipi, ina ukali gani, Diki kafanya nini, lakini Diki anafanya nini stejini? Amebuni nini usije. Yaani pale utakuwa unakula unakunywa. Kwenye show utokula, utokunywa. Yaani hapo kuna utofauti mkubwa sana, na ndio maana hata nasema kwamba kuna utofauti. Hakutokuwa effect yoyote.
Yeah.
Yeah.
Labda kwa kumalizia, mimi naitwa Ismakani, mtangazaji kutokea Luzana TV Online.
Sasa.
Nihitaji kwanza tujue kuhusiana na swala la uzinduzi wako. Tunaona jina ambalo limechukua EP, jina la nyimbo ni Lembembe. Tunaelewa ni kazi ambayo ulifanya na Nyagoman, na katika exclusive interview ambazo tuliwahi kufanya nawe before ulituambia kwamba katika EP yako umefanya kazi mbili na Nyagoman ambazo tutarajia kuziona pia siku hiyo hapo ya tarehe 31 ambapo tunakwenda kuzindua EP.
Yes.
Swali langu nihitaji kujua, tunaelewa kwamba mtu akiwa amezindua EP inakuwa ni vyema zaidi wale aliofanya nao collaboration wawepo na pia kuperform nao kule mbele kufuatana na nyimbo ambayo umetoa nao kwenye EP.
Sawa.
Vipi kuhusiana na swala la Nyagoman kutokuwepo kwenye sherehe yako na ile hali ya kuwa jina la nyimbo, jina la EP limechukuliwa na jina la nyimbo ambalo ulifanya collaboration wewe na Nyagoman? Au hisi labda tatizo au hisi labda pengine inaweza ikapelekea kukwamisha kwenye njia moja au namna nyingine?
Swali nzuri sana. Kwenye maisha huwezi kumzuia mtu kufanya kila anachokitaka. Niliandaa mazingira, nimeandaa, nimerekodi nyimbo, nimemshirikisha Nyago, kashiriki kwenye kila engo. Lakini pia mwisho wa siku katika kutangaza tarehe za kuzindua, yeye pia akatangaza tarehe yake. Tarehe kama ile ile ambayo nilitangaza mimi. Bila shaka wote waandishi wa habari mnajua kwamba nilianza kutangaza mimi. Shughuli yangu ya tarehe 31 ilianza kujulikana ya kwangu mimi. Baada ya hapo katangaza yeye pia. So haina haja ya kumzuia yeye kama yeye kwamba asifanye show. Na haiwezi kuaffect kwa sababu gani? Tuna event mbili tofauti. Na hata kama EP nimebeba hii nyimbo kwamba ni Lembembe. Ni Lembembe sio track ambayo imetegemewa sana pale. That's why mimi niliachia hata maumivu. Maumivu nimefanya mwenyewe. Nimefanya maumivu kwa sababu ya kuivunja hiyo ni Lembembe. Lakini haiwezi kuaffect chochote kwa sababu nitaperform nyimbo ni ya kwangu mimi. Nina timiliki zote, nitaperform mimi kama mimi. Hakuna shida yote. Yeah.
Okay, anyway, inaweza ikawa ni track ambayo haisikiliki sana mtaani, hiyo ni Lembembe, lakini nitamani kujua kwa nini ulipendelea sana hiyo track yako ya siku hiyo kuiita ni Lembembe?
Kwa nini nilipendelea sana kuita ni Lembembe hii EP, si ndio?
Yes.
Hii imebeba utambulisho wangu mimi kama mimi. Utambulisho wa kabila langu. Sawa? Imebeba utambulisho pia wa taifa langu. That's why nimeamua kuita hivi. Yaani nataka nifanye kitu ambacho kimebeba utambulisho wa taifa langu, wa nchi yangu. Sawa? Nafikiri hichi nikifanya binafsi nilivyofikiria, nikifanya hivi nitakuwa nimepata nguvu nyingi kutoka kwa nchi yangu. Unajua kila kitu lazima uanzie nyumbani. Yeah, that's why nilifanya hivyo.
Ndio. Labda kwa kumalizia, ulisema kwamba kuhusiana na swala lako la EP tarehe 31 wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kutangaza kwamba siku hiyo hapo na jambo lako.
Lakini pia Nyagoman naye akawa amesimama na kusema kwamba tarehe hizo hapo anakwenda kufanya tukio la Nyago Vibe. Labda unahisi ni sababu gani ambayo ilipelekea Nyagoman aamue kupanga tarehe ile ile ambayo DECKYREAL alipangilia kwa shape yake, ili hali ya kuwa anajua kwamba wewe ndio ulitangulia kutangaza?
Siwezi kuhisi chochote. Kwanza alinitaarifu. Bro, kuna 1 2 3 nimeandaa 1 2 3 4 5. Kwa hiyo naomba tushirikiane. Alinitaarifu of course. Lakini nimwambia no, mimi mbona nimeshatangulia mdogo wangu. Kwa hiyo baada ya kuongea ni ikaonekana kwamba kila mtu lazima afanye cha kwake. Binafsi sihisi chochote. Anaandaa show, mimi naandaa uzinduzi. Kwa hamna shida yote. Sikuhisi chochote.
Labda kukaa naye chini ukazungumza naye, labda ni inaweza ikawa ni moja ya njia kukwamisha shughuli yako.
Hapana. Mimi sio muoga. Nataka mjue kwamba mimi sio muoga. Na mimi sifanyiki kitu kwa sababu ya upinzani. Siwezi kupinzana na mtu. Yule mdogo wangu, na hakuna siku hata moja tutakaa kwenye meza moja kwamba tunapinzana. Ndio maana mimi ya kwangu naita event ya uzinduzi wa EP ya kwake ni show. Yaani kila mtu ana engo zake, kila mtu ana issue yake anafanya. Yupo kwenye Katari, mimi nipo Youth Center. Kwa tuna event tofauti. Jamani, maswali machache kwa sababu muda unazidi kwenda.
Speed amekuwa ni mtu ambaye amehusika sana kwenye EP yako kuliko producer yoyote, si ndio? Na tunajua hapa kwetu tuna maproducer ambao wako vizuri kama Speed alivyo. Kipi kilikushawishi wewe mpaka Speed akawa ni producer ambao umemwekea kwamba awe favorite kwenye EP yako?
Yupo active. Ananiheshimu sana, anaheshimu muda wangu sana. Unaweza kuwa producer unafanya vizuri lakini uheshimu muda wa wasanii. Ni mdogo wangu, yupo active lakini pia anaheshimu kitu changu sana. Lakini hata hivyo Spedi kama unavyojua alikuwa Midoshi. Alikuwa producer official wa Midoshi. Kwa alivyotoka Midoshi akaja yani yeye ni mwanafamilia. Kwa tofauti na familia lakini pia ni mtu ambaye yupo active kuheshimu kazi zangu mimi. Nilimsogelea nikamwambia nataka niandae EP. Na hii EP nataka ubebe nyimbo nyingi sana kwa sababu wewe ni mdogo wangu nitakuendesha. That's why ngoma zimekamilika kwa wakati, kila kitu kimekaa fresh, hakuna eti kwamba ngoma bado haijamixiwa wala nini. Angekuwa maproducer wengine wangenifelisha. Ndio kitu pekee ambacho mimi nilihisi. Yes, karibu.
Ya, swala ambalo ningezungumzia ni kuhusiana na dau ya kiingilio hapo. Labda kwa wale wenzangu na mimi wa hadhi ya chini ambao wangetamani kushiriki na wewe katika usiku wa tarehe 31 mwezi wa 12, sijui labda mmesha nani kuzungumza hilo swala au tarehe nani yako kamati yako imeliangalia hilo swala kufuatana na dau hapo.
Mpaka bango na kila kitu nafikiri kamati ilijadili hilo swala. Kwa sidhani kama lina affect chochote. Alito affect chochote na kadi zishachukuliwa, mialiko ishachukuliwa, kadi zimeshaisha.
Kadi zilishaisha.
Yaani sasa hivi tuna zile ticket Ticket.
Na labda.
Hebu angalia kwenye haria yangu hapo kuna ticket. Nafikiri kuna ticket zipo tayari kwa ajili ya na nilikuwa haria. Haria.
Muda.
Jamani na haria bana iko hivi. Tiketi tayari zishachukuliwa, zishakamilika, zishaisha. Kwa hiyo hatuna wadau ya chini, tutakutana pale mlangoni, watapunguziwa, hamna shida. Ila watu pata chakula, watu pata vinywaji. Asante sana. Spedi karibu. Si ndio tumemaliza? Maswali si yameisha. Spedi karibu, labda una chochote?
Ya chochote cha kuongea niseme kwa mashabiki, yoyote ambaye hajapata ticket anatakiwa wahi ticket kutokana uzinduzi ni mkubwa sana. Na hisi mimi ni producer nimeshiriki kwenye EP nyingi sana lakini sijawahi kusogelea EP ya mtu kama hivi. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka anasimamia kitu ujue kuna ukubwa fulani au historia fulani inaenda kutokea. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye bado hajawa sambamba na sisi anaweza akatusogelea ili mradi kila kitu kikae sawa. Ila kwa ndugu zangu kama waandishi wa habari, siku hiyo ningetaka muwe wengi kama hivi ili mradi tamasha iwe nzuri na yenye kuvutia.
Yes. Karibu Chocolate. Labda una chochote?
Okay. Kuna swali moja ambalo lilidondoka kwa Diki kuhusiana na ndugu yetu ambaye ni Spedi hapo. Kwa nini magoma yote yameenda kwake? Natamani kusikia lolote kutoka kwako Spedi. Wewe unajisikiaje baada ya Diki kuamua kuwa upande wako au kukuachia wewe kila kitu kuhusiana na EP yake?
Niseme najisikia fahari sana kutokana sio mara ya kwanza nimeshiriki kwenye EP nyingi sana. Tena nikisimama mimi kama mimi. Ila kwa EP yake kidogo tumekuwa kama mixer. Japokuwa mimi nimesimama kwa ukubwa zaidi, ila na imani kuna maproducer wengine wamo kwenye EP, na imani tuko maproducer karibia wanne kwenye EP, ila mimi ndo mtu ambaye Nimebeba EP yake.
Yes.
Pia nina mchango mkubwa kwenye shughuli nzima ya maandalizi na vitu vingi. Kwa hiyo na imani ni heshima kubwa, ameniheshimisha na mimi pia nimeamua kumheshimisha kutokana sio mara ya kwanza kwa pamoja, tumekuwa kitambo. Na imani kama watu wengi walinifahamu sababu yake. Kwa hiyo pia niliamua nijitolee mimi kama mimi kwa kumheshimisha.
Sawa. Speedy, tungeomba kufahamu, si ndio? Wewe ni producer mkubwa na imesemekana kwamba uliwahi kuwa Midoshi.
Yeah.
Na sasa hivi wewe ni solo ambayo unajifanyia kazi zako mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Toka umetoka kufanya naye Midoshi na sasa hivi umekuja kufanya EP yake. Ni experience gani ambayo wewe umeipata kutokana na kazi hii ambayo Diki amekupa ambayo itatoka tarehe 21?
Haya ni experience kubwa kutokana ukija kuangalia kipindi nilichokuwa Midoshi ni kitambo kama miaka miwili iliyopita mpaka sasa hivi ni lazima experience iwe kubwa kutokana tumekutana na watu wengi, tumefanya vitu vingi. Kwa hiyo EP ni kubwa, magoma ni makubwa kutokana yamesimamiwa na mtu ambaye anajua sound. Yeah.
Jamani, nafikiri mpaka hapo utakuwa karibu. Tuokoe muda. Maswali mengi sana mtaweza mkauliza mpaka jioni, lakini tuokoe muda. Sasa karibu.
Niwasalimu kwanza, habari zenu waandishi mliokuwepo hapa.
Fresh, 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 kwema, kwema, kwema.
Kwanza napenda nitangulize shukrani kwa wote ambao mliopo hapa na kwa wale mashabiki ambao ni wapenzi wa nyimbo za hapa kwetu. Nataka nipeleke shukrani zangu za dhati kwao kutokana wenyewe pia wanachangia kwa kiasi kikubwa sisi kuendelea kuwa imara mpaka sasa.
Sahi.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana kwa hilo. Pili, mimi pia nawakaribisheni siku hiyo ya tarehe 31.
Safi.
Nawakaribisheni sana kwa sababu kinachofanyika kitakuwa ni chenye historia na ambacho hakijawahi kutokea. Maandalizi ni makubwa, tumejipanga vizuri, burudani itakuwepo ya kutosha. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajapata nafasi ya kupata kadi zao za kiingilio za kufikepo pale kwenye shughuli, ambao bado inatakiwa muwai kutokana muda tayari unatutupa, na sasa hivi nikizani kila mmoja anawaza natokaje pale, yaani nitaonekanaje siku hiyo, maana ni siku ambayo kila mmoja itakuwa ni hatari nikizani ya.
Sana.
Kwa kila mmoja atajinoa kinamna fulani, yani kinamna vile ambavyo anaona yeye anataka aonekane.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa muda kama huu sasa hivi ni muda wa maandalizi. Kwa wale ambao bado hawajapata kadi zao inatakiwa wawahi mapema. Ya, na isitoshe zingatia kapu yako ili mradi tuiombee mwaka mpya. Usisimame mwenyewe kama moja tarehe 31. Kwa hiyo natakiwa uzingatie kapu yako. Lakini pia tukumbushane kitu kimoja jamani. Kuna wale ambao wana mazoea ya kwenda na makapu yao alafu hawajui walivaa shingapi. Jamani, tuambizane ukweli. Hapa bidi tuchanane, tuwekane wazi. Yaani mimi waga naongea ukweli. Yeah, kwa ukweli siku zote waga unauma eh. Kwa wale ambao wana mazoea ya kufanya hivyo. Jamani, tarehe 31 hakikisha unajigharamia, hakikisha unamgharamia na utakayesimama naye tarehe 31 kuombea mwaka mpya wa tarehe 1. Maana nikizani tarehe 1 saa 6 usiku itatukuta Youth Center tukiwa wote.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo zingatia sana kapu yako. Zingatia sana kapu yako. Chukua tiketi yako mapema. Jiandae, muandae na yeye apendeze kwa gharama yako.
Sije single.
Yeah, kwa hiyo kwa wale wenzetu ambao tunaendaga kwenye sherehe alafu hatujali kapu zetu zinavaaje, natakiwa mjikosoe. Sasa hivi 2025 natakiwa tuingie kivingine yani.
Kuna nini?
Umeona? Inatakiwa tuingie kivingine. Ni mwaka mpya, inatakiwa mambo mapya. Mloishi kwa mazoea ya mnaenda kwenye masherehe na kapu zenu afu hamjui wamevaa shilingi ngapi, jamani mjikosoe.
Kuna mtu ana mchanga. Ndio.
Diki mimi si tunaongea ukweli, inabidi
Najua.
Diki umejipanga?
tuchanane, tuchanane.
Ah, mimi nipo sawa.
Haya, sote tuko
Itabidi
Jamani mimi nipo sawa.
sawa.
Mimi na kapo.
Na mimi na imani siku hiyo watu watamuona Shemela.
Haina nao.
jamani, ambao wanaposti mikono, ambao wanaposti mikono ya mashemeji zao.
New bed in town.
Jamani, mimi waga ni mchokozi sana jamani. Sio kama ni wachokozi jamani. Mimi waga ni mchokozi sana. Alafu mimi waga nikiamua kumchana mtu namwambia. Yaani mimi nakwambia wewe unanitizama na ninaambia na wale ambao wanaonizunguka.
Ndio kama anataka kulia.
Jamani, kwenye sherehe yetu inatakiwa mzingatie sana yani.
Kulia nini tena?
Mzingatie hicho kitu nilichokizungumza. Kwa hiyo na mimi nitakuwepo. Nitakuwepo pale. Nitakuwepo kwa vile ambapo mimi nitajiandaa mwenyewe. Natakiwa nianze mwaka mpya kivingine. Kwa hiyo tusiishi kwa mazoea.
Sawa. Safi.
Yeah, kwa hiyo na wale ambao walitangaza sherehe za tarehe 14 inabidi nizingatie.
Tulia basi.
Yaani hapa watu wote wapo yani wananisikia. Tarehe 14 jamani, kuandaa sherehe sio mchezo. Kuandaa EP pia sio mchezo yani. Ya, kwa hiyo inatakiwa mtu unakuwa unahakikisha kwanza mfuko wako umejaa. So unapiga kelele alafu unafanya vitu vya ovyo. Na isitoshe mzingatie sana kwenye masuala ya michango, maana watu wanatoa hela alafu mambo yanakuwa sivyo ndivyo. Kuna shughuli ambazo tuligharamika, tulijikokoroa sisi wengine, lakini tukapewa miguu ya kuku. Jamani mzingatie. Diki nakwambia wewe, nakuchana live hapa mbele ya media Kwa hiyo hiyo jamani iko hivyo.
Haina shida. Hiyo haina shida. Wewe umeamua kutuchana.
Mimi nawachaneni, la mimi lazima nikuchane.
Haina noma.
Mtu anatoa hela yake, vitu mambo yawe kama yani anatakiwa atoke pale ameridhika, na nina imani ndugu yangu wewe huwezi ukaniangusha.
Sahihi, haina shida.
Huwezi ukaniangusha, lakini uzingatie sana watu ambao wanaokuja wanavimba kwenye kapu, uhakikishe kapu yake kweli imejaa kwa gharama yake.
Haina shida.
Jamani mimi sina mengi ya kusema.
Sawa, kwa hapo nafikiri tunaweza tukauliza au
Nikizani
Auliza tu ndugu yangu.
kuna msemo fulani nimeusikia hapo kwamba kuna watu wanakujaga kwenye sherehe, sijui hawatazami wake zao, hawatazami watu ambao wanakuja nao kwenye sherehe. Lakini pia ndugu yangu hapa ni kama kidogo ametaka kuongea, alikuwa na cha kuongea kuhusiana na hicho kitu. Labda tutegemee kwanza, mimi kama mimi ninavyojua tu, kwa sababu sina taarifa ambazo zinaweza zikawa za mwisho mwisho, tunaweza tukatarajia labda kumuona Spades na Chocolate wanatokea kama surprise au ipo vipi?
jamani, mbona maswali mnaoniuliza hata hayanifanani? Yaani maswali mnaoniuliza mimi hayanifanani, I think. Cause ni muda mrefu sana natokea kwenye shughuli nyingi sana. Mimi waga na support wasanii wote ambao wanaandaa shughuli zao hapa kwetu. Haijalishi waga zinagharimu shilingi ngapi, mimi waga ninaingia kwa sababu ninajiamini pesa, uwezekano wa kupata pesa upo na pesa pia ninayo. Yeah, kwa hiyo kila sherehe ninayoendaga mimi sijawahi kwenda na mtu ambaye anaitwa SpadeBeatz.
Hiyo
Kwa sababu mimi waga ninakata kadi zangu mwenyewe kwa pesa yangu, najigharamia juu chini mwenyewe.
haiwezekani. Haiwezekani.
Sijawahi kwenda na kapu yoyote ile kwenye shughuli ya aina yoyote ile.
Sababu
Tulia. Tulia.
Sababu nini?
gani?
Okay, nikazie hapo kidogo.
Sababu hatu match bro.
Tulia.
Mimi
Unaelewa?
Tupo
King, so ninataka
Ndio hiyo imeisha
kwenye press mzee.
nikazie kidogo kuhusiana
basi. Kwani
Sasa mechi ndo nini?
na swala mzima ambayo iko hapo.
sikaamua kusema kwani kuna ubaya gani?
Tulia.
So naamini kuwa nakazia hapo kwa Kivuruga alipohoji
Unajua kuna vitu vingine ndugu yangu.
Tulia basi. Nini shida?
swali lake.
Tupo kwenye press mzee.
Alisema kuwa
Sawa.
Sasa unajua kuna vitu vingine.
watarajie siku ya tarehe 31 Spade ilikuwa kaa pamoja na Chocolate.
Sikia kuna vitu vingine.
But right now akasema kwamba unajitegemeaga mwenyewe, ila kumbuka maneno yako ambayo uliongea hapo, tunanukuu.
Tarehe 31 nini? Tulia mwanangu.
Spade alikuwa kusema kwamba atakwenda kumshow New Valentine, lakini wewe ndio ulikuwa unaongea, lakini ilikupa kama gasigasi na kama vile kigugumizi fulani, yani ulisurprise kusikia neno kutoka kwa Spade. Labda kwa nini ulishindwa kuwa unajieleza vizuri, kwa sababu Spade aliongea kitu kama kile,
Yaani mimi nikiwa ninaongea waga sipotezi confidence.
ila pale kidogo yani ulipoteza kwa sababu hata watu wote waliona, kwa sababu Spade alisema New Valentine hivi karibuni tarehe.
Sasa jamani, hiyo jamani, tokea 2000 na 1996. Si ndio hivyo eh? 1996. Si ndio zilianza Valentine Day tokea kipindi hicho mwaka 2000 I think. Yeah, na kila mwaka waga kuna mwezi wa pili. Hey. Sasa hizi mwezi wa pili tokea mwaka 1996 mpaka leo 2025 ndo ni Valentine, kwamba kipindi chote mlikuwa mnaishije yani? Kamseleleko, unaenda kwenye sherehe unategemea utamkuta dem kwenye sherehe, utoi hata 100 ya ndala. Eti jamani.
Kuna kauli ambayo umeongea hapo kuhusiana na swala ambalo lilitakiwa ku happen mwezi huu wa 12 tarehe 14, ambalo kwa asilimia kubwa ndugu yetu Spade Beats yeye ndo alikuwa akilisimamia na kulipigania sana. Umedai kuwa kuandaa shughuli sio mchezo na sio lele mama, lazima ujiandae vizuri ili shughuli iwe pambe, lakini shughuli ni kama kuna namna fulani ilipama. Maneno yako mengi ambayo umeyatumia hapo ni kama kuna dongo fulani lilikuwa linaenda upande wa pili. What's wrong?
Mimi sijatupa dongo kwa mtu. Yaani anayejihisi ni huyo huyo. Mimi nazungumzia tarehe 31 jamani, pia Diki. Simzungumzii mtu. Sawa.
Ngoja nikae sawa.
Na ili jambo mimi nawaambia mashabiki zangu kwa sababu nakumbuka niliwahi kuongea hilo swala kwamba kutakuwa kuna sherehe ya tarehe 14. Ambayo pia hiyo nilikuwa nasema mimi nimefanya mazoea ya kwenda kwenye sherehe za wasanii wetu wote, lakini sikuwahi kwenda na Kapo, I think. Lakini wakati huu nilikuwa nataka sasa na mimi 2025 iwe ya kivingine. Yaani nianze nikianza kwenda na mimi sasa nianze kwenda nimeshikiliwa mkono hapa yani. Nilikuwa nataka hivyo yani. Na nianzie tarehe 14 kabla ya tarehe 31. Sasa nimeshangaa imekuwa kidogo kitu ambacho kiko tofauti leo tarehe 26 Tarehe 14 imeshapita.
26 leo.
Alafu nilikuwa nishamwambia kabisa baba mpenzi tutaenda. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo limekuwa tofauti kidogo na nimeona bora niwaambie hata mashabiki zangu kwa sababu kuna ambao walikuwa wanatarajia tarehe 14 Chocolate atakuwa na mtoko wake, alafu atatutambulisha mtu ambaye atakuwa anatembea tembea naye hivi. Anamweka hapa kwenye kwapa yani. Sasa imeshakuwa muda sasa hivi tarehe 26.
Mimi nafikiri swala sio muhimu sana hapa. Mimi nafikiri swala no.
Acha nigusie kuhusiana hilo swala. Sikia, sikia.
Iko hivi, sikia.
Sasa anataka kuongea
Nisikilize kitu kimoja.
Hilo swala sasa
nini?
Sawa,
Anataka kuongea
sio muhimu sana.
tulia kwanza. Tulia kwanza.
nini?
Sasa wewe unataka kuongea nini?
Sikia Diki.
Anataka kuongea nini?
Mimi nitaongea kitu kimoja.
Jamani,
Sawa?
Ataongea, anataka kuongea nini?
mi point kubwa sana hapa nafikiri ni event yangu jamani. Masuala kwamba hivi aliyekuwa anaandaa tarehe 30 14 ni nani?
Ni mimi.
Tarehe 14? Mimi nimesema, mimi nimeambiwa mashabiki, sijamwambia mtu.
Ila sikia Diki, sawa? Unajua kitu kimoja? Hata watu wazima wanasema hivi, usiwahi kumuumiza mtu ambaye anajiumiza mwenyewe. Huyu anajiumiza mwenyewe. Sijui unaelewa?
Mimi
Sasa
Nisikilize kitu kimoja.
sijataja jina la mtu,
Sikia Diki, sikia kwanza.
hatupo huko.
sijampointi mtu. Mbona unaanza kujitetea?
Sikia kwanza nikwambie.
Mbona mnaanza
Sisi hatupo
Nisikilize.
kujitetea? Watu mbona wanaanza
jamani, kwani
Mimi nisikilize kitu kimoja.
kujitetea?
Mimi huwaga siwezi kushindana na wanawake. Ndio maana mimi huwaga sipendagi kuongea ongea sana.
sasa
Tatizo ujuaji, tatizo ujuaji.
basi.
Nyie ukisha
Chocolate,
Ujuaji gani?
subiri kwanza. Ukisha kuwa kwenye
chocolate, sikia, chocolate.
Sasa twende, acha nimuulize swali moja.
subiri kwanza.
Subiri niulize.
Kila mtu na vya,
Eh bwana, subiri
Jamani, issue
kila mtu na vyake anavyoweza.
niulize swali moja. Nisikilize Diki, subiri kwanza. Je, tayari kashajiandaa?
Sasa anataka kujitetea nini? Anataka kujitetea nini? Mimi sherehe
Ana
sasa issue sio hiyo.
zote
mwanaume au
Yaani issue sio hiyo mwanangu.
hakunaga sherehe ambayo
Hebu tulia.
unatoka naye wewe?
naenda, kila nguo naendaga na nguo mpya.
Sasa mimi natokaje?
Hamnaga sherehe ya mtu.
Iko hivi. Chocolate, naomba relax, naomba wewe mpole basi.
Kwani kuna sherehe yote ushawahi kuniona mimi naenda?
Sikia.
Nini?
Twende taratibu.
Nini?
Waandishi wa habari kwamba issue.
Oya, kuna sherehe yote ushawahi kuniona naenda ovyo?
Sasa mimi sijui sasa mwanangu.
Asa anaendaga na ashaendaga na kapu akaigaramia akaipa hata nguo 20,000.
Sasa issue ni kwamba
Wewe kapu yangu ushawahi kuiona?
Aishaendaga, aishafanyaga hivyo.
Sasa hayo ni matusi sasa, sio vizuri unajua chocolate.
Ni matusi gani?
Oya, kapu yangu ushawahi kuiona?
Kwani tulia, kapu yake tulishawahi kuiona bwana.
Sasa iko hivi, naomba mpole sawa.
Kwani shida iko wapi ukiona? Sasa baada ya kuiona ulifanyeje?
Shida iko wapi? Tatizo mnajivimbisha sana na hela hamna, hamwezi
Haya,
I say
kugaramia wanawake, ndo shida.
nisikilize. Baada ya kuiona alifanyeje?
Shida mnavimba sana, pereni nyingi, mna midomo mingi afu hamna hela.
Oya, si alilia kwenye sherehe huyo.
basi jamani,
Shida mnavimba sana.
Huyu si alilia kwenye masherehe ya watu.
sio hivyo, sio hivyo. Mwanangu. Waandishi wa habari, iko hivi.
Sasa kwanza we subiri kwanza. Sasa kwani Spedi anahusika nini? Kwamba ndo nini?
Basi chocolate, chocolate sikia, tumefuata nani conference ya watu, kuwajuza watu kitu kwa.
Yeye anahusika nini kwanza mpaka mle? Confidence inaenda sasa. Yeye, mimi niko naongea na mashabiki zangu, yeye anaongea, anajitetea nini?
Mimi siwezi nikaongea kitu. Mimi siwezi nikajitetea mimi mbele ya mwanamke.
Niliyoyasema yamemgusa ndio maana amesema.
Basi yaishe basi ndugu zangu.
Natoka kule.
Yaani mimi niongee mbele ya mwanamke?
Basi yaishe ndugu zangu. Hapa tumepata press conference.
Nisikilize kitu kimoja, zote ni porojo, hamna kitu.
Sawa.
Ana bwana yoyote ambaye mimi naweza nikapita na yeye akapita.
Porojo gani? Spedi hauna hela. Funga mdomo.
Sasa
Hakuna, kaa kimya.
Mtaje.
Unajivimbisha vimbisha una nini?
Shida iko wapi?
ndugu zangu, nafikiri
Mimi naona yote anajiongelesha. Labda ulitamani niende na wewe.
Usita
jamani, njooni mtoe kama njooni
Sema
tende na wewe ish, toka
mtoe
nikuagizie nguo
kule.
mic zenu basi hapa.
uvae upendeze.
Kwani mimi ngoja kwanza mimi
Toeni mic tafadhali.
Kwani ulivyoniona hapa mimi
ni subiri.
No.
nimevaa gharama ngapi?
Diki nini? Shida nini?
Toeni mic. No,
Oya, mimi
Shida nini?
bana
Shida.
nimevaa shilingi ngapi juu
mnabebana nini sasa mwanangu?
Umevaa wewe ushanuaga tarehe.
mpaka chini? Mimi na wewe tuangaliane.
Sasa hiyo sio issue.
Tulia Spedi bwana, tuangaliane nini?
Hiyo toeni mic basi jamani.
Kwanza nguo zote ulizovaa mimi ndo nilikununulia.
Maswala ya kwanza maswala ya kuandaa sherehe mwe mnaachia wasanii, nyie ni maproducer, wekeni fujo zenu kwenye ma studio yenu, sio mnaandaa
Nisikilize kitu kimoja. Nisikilize. Sikiliza kitu kimoja, sawa?
Toeni mic, toeni mic,
vitu hamna hela.
Sherehe nilikanseli sababu niliona nitaenda kuua mtu, nikaamua niache.
toeni mic. Oh, toeni mic mwanangu. Oh, basi mwanangu.
Nani?
Oh, tulia basi mwanangu.
Nani? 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 Mtaleta ambulance sasa hiyo tarehe 31 tunakuletea wewe
Oh.
Mimi
ambulance.
Ah, oya.
nisikilize kitu kimoja.
Tony Mike.
Sherehe nilikanseli sababu niliona naenda kumuumiza mtu.
Oh, Tony Mike basi mwanangu, mbona kama mnazingua?
Shida iko wapi?
Unamuumiza nani?
Si wewe.
Utamuumiza nani Spedi?
Tony Mike mwanangu, Tony Mike.
Wewe una hela? Una hela Spedi?
Oh, simu nani?
Sasa Unatoa wewe si uache kwanza.
Sasa chocolate sio vitu vya kuongelea hapa.
So hapana, mnatoa dada, unatoa
Alipendeza kwa hela zangu. Unaelewa?
Hivi sio vitu vya kuongelea hapa.
unapeleka wapi wewe? Rudisha, rudisha. Wewe rudisha, rudisha, rudisha.
Unasikia? Kwa sababu gani?
Rudisha.
Why mnaweka mic?
Alipendezaga kwa hela zangu.
Rudisha, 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 rudisha.
Sasa iko hivi, sikia.
Alionekana kwa hela zangu.
Wewe kaa kwanza chini, kaa chini.
Wewe nisikilize
Hivi sio vitu vya kuongelea hapa. Sasa mnabebania nini?
Mimi subiri.
kitu kimoja, sawa?
Sasa kwani nyewe mnavimba nini?
Sio vitu vya kuongelea hapa.
Nisikilize kitu kimoja, nisikilize kwanza
Sasa Diki, unataka kuonyesha
Jamani, hii ni press conference ya kwangu mimi.
Diki, tulia, tulia, tulia kwanza.
sura gani? Unataka kuonyesha sura gani?
Unajua mtu mjinga. Hivi wewe huyu ulimfahamu kupitia nani?
Kumpitia nani? Kwani wewe ni nani?
Basi yaishia hapo
Ulimfahamu kupitia nani?
Kwani yeye ni nani?
jamani.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Wewe ulionekanaje wewe?
Sasa Spedi hapo mnazi. Sasa Spedi,
Wewe ni nani?
Yaani mtu
Aje.
huwezi kubishana.
unamtoa Mirembe
Acha kwanza kunishika kunisotea sotea kidole.
Sasa unabishana mwanamke sasa mwanangu, shida nini?
Mwanangu acha kunitukana, kwani mwanamke sio mtu?
nabishana. Mimi sinaga haja ya kuongea na
Tanzania inaongozwa na Mama Samia, si ni mwanamke?
Sawa, sio kama kutukana. Sio sawa choke, sawa mama. Sasa iko mada sio hiyo sasa mnaiongelea
Kwani wanaume walikuwa wapi mpaka anakuwa Mama Samia? Ndio utulie sasa, yeye anakasirika nini?
Skari hapa.
Kaa kwanza chini.
Sasa mnanikalisha chini.
Kaa kwanza chini.
Toeni mic basi wanamuona kama mna
Kaa kwanza chini. Nini? Wewe unataka nini? Wewe utulie.
Oya, press imeisha. Maana
Tulia.
Oh, issue press.
wengine washataka kurudi
Nawashukuru sana wanangu. Yaani press imeisha.
Wacha kurudi.
hospitalini. Au ushaenda
Subiri kwa mimi,
Nawashukuru.
kuchizika siku hizi.
ngoja kwanza. Mimi naongea na mashabiki zangu, wewe kinachokuuma ni nini?
Stress za mapenzi zinamtesa.
Stress za mapenzi, mimi niwekwe stress na wewe.
Ase nawashukuru sana waandishi wa habari. Ase maana yake hapa
Kwa Diki unaamua kunitia aibu.
Sio kwamba nakutia chocolate.
Diki unaamua kunitia aibu.
Issue ni kwamba
Ngoja kwanza, unaamua kunitia aibu.
Wewe ushaongea ushamaliza, unataka
issue ni kwamba
Unaamua
kuongea nini tena?
issue ni kwamba sio mada.
kunitia aibu. Unaamua kunitia aibu. Na 14 itakuwa.
Shida ni swali.
Swali gani? Swali gani? Wewe ndio umewashwa.
Waandishi wameuliza, mimi nikamwambia bwana, nilikanseli sababu nilikuwa sitaki kumuumiza mtoto wa mtu.
Wewe ndio umewashwa spedi. Tatizo una mdomo sana. Unaongeongea sana vitu ambavyo tunataka. Wewe niache kwanza, umuumize nani? Umuumize nani?
Ni wapenzi ama walikuwa?
Walikuwa ni watu ambao walikuwa na date afu ngoma huyu bwana mchonganishi sana.
Tatizo
Unamwona huyu? Huyu anaingia huko ndani.
Bana, situation ndo kama unavyopata kuona hapo time hii. Hii ni Alobo Vibes TV, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel Alobo Vibes TV, hakikisha ubonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe. Kama unavyopata kuona nini situation ni kama kuna namna fulani kumekuwa na kutokuelewana, mvurugano fulani umehappen hapo kati ya kina Spedi, Zoo. So situation kidogo ime change kwenye press ya ndugu yetu ambaye ni DeckyReal. Hichi ndo kinachoendelea sasa hivi, hali hipo kama hivyo. Huyo ni dada yetu Chocolate anaamsha amsha hapo nini, situation kidogo imechange. Na ndugu yetu Diki anajaribu kulifanya hili jambo lihishe, na sijui nini sababu ya Diki kuwakutanisha hawa wawili, na anajua kabisa kuwa ni watu ambao hawapo vizuri. Nini big target ya kuwaweka wakiwa pamoja kwenye press moja? Hebu ngoja tujaribu kuwasikiliza.
yangu nafikiri natembeaga bila hela. Unataka nikuoneshe?
Sawa.
Unataka nikuoneshe?
Inaitwa how much do you want?
Nipe namba maana
How much
Unataka nikuoneshe?
namba zako nisha.
do you want?
Unataka nikuoneshe?
Nipe namba. Nipe namba nipe, maana mimi najua hauna mwanaume Maana vyote
Pochi yangu mimi natembeaga tu. Au mpaka nikuoneshe? Nikuone.
Hey!
ulivyovaa.
Nikuoneshe.
Amate viponde pasula.
Vyote alivyovaa, wewe ndo mimi
Mimi natembeaga bila hela. Mimi natembeaga bila hela.
Pasula.
Natembeaga bila hela mimi.
Baba wa miziki pasula.
Mimi natembeaga bila hela.
Nige basi hata 10,000 hapo.
anavaa makombo.
Hizo ni hela. Anavaa nini?
Pochi yangu mimi tembea bila hela.
Anavaa makombo.
Sawa.
Sasa nisikilize, maskini ndo anatembeaga na keshi. Mimi sitembeagi na keshi.
Keshi simu yangu mtolee fujo makalio yako wewe una hela manina, achana na mimi.
Toa namba hapo nikutumie 100,000 ukapate. Toa namba.
Diki si
Wewe
Watangazaji,
vimeisha tunaondoka.
una mwanaume wewe.
watangazaji, zimeni mic zenu.
Na mwanaume natembea na mwanamke mwenzako wewe.
Zimeni mic.
Zimeni mic zenu tafadhali.
Au unatamani tuongelee?
Zimeni mic tafadhali.
Mtolee fujo nikuongelee huko na nini?
Oh, zimeni mic, zimeni mic, zimeni zimeni kamera.
Sasa bwana bro vipi?
Unanitaka?
Bwana nani mtolee fujo nikutaka nenda na wewe wapi?
Unanitaka?
Nini?
Watu ambao mmeshazoea vitonga, mmeshazoea vitonga. Uche haujaandaa hata birthday nitaweka sherehe tarehe 14.
Kwa hiyo umemwambia
Unafikiri kuandaa sherehe ni makalio ama ni nani lini?
Kwanza mimi nasema hivi.
Ni nani lini kutengeneza sale kwamba kila mtu atakula futari kwenye sale.
Huyu mwanamke nimeanza kutoka naye bado hajulikani.
mnakanyaga mimea wanangu.
Unaelewa? Bado anavaa mtumba.
Njoni huku kabisa huku.
Awatoke kule.
Zimeni.
Yeye amekuja kujulikana muda gani?
Hatutaki interview.
Spedi amekuja.
Hatutaki interview, hatutaki interview. Hatutaki interview.
Mimi sio hapa wewe.
Umeonekana siku gani?
Hakuna, yani hamna interview inafanyika tafadhali.
Wewe mwenyewe umekuwa hauna kitu.
Hakuna interview.
Mimi sio hapa.
Ulikuwa na nini
Hakuna interview. Hamna
Yaani tatizo nashinda
Spedi?
interview inafanyika.
kujua
Sawa.
Oh, iko hivi, hakuna interview inafanyika.
mimi sio hapa.
Hatufanyi interview Diki.
Oa, ondoka.
Basi zimeni mic, zimeni mic.
Tushazima kitambo mbona?
Anapenda kukuonyesha huko hapo una nini Spedi? Hata bazee hujui kuandaa mwanangu, eti tutaweka sherehe tarehe 14. Nini? Nini?
Anatuambia kwamba ni muda mrefu tulianza kutoka naye, sijui inakuwa ni ndani yake au amesema Spedi pale.
Na nani aliwahi kutoka na nani? Ye yule pale ni zilipendo. Mimi kwanza nakaga na wanaume ambao wanajielewa, ambao wanajua wana maisha yao, wanajua nini wanachokifanya, wanajua miaka yao, sio mtu. Nimepambana na shooting movie, nafanya nini, nafanya nini, mbali Najitafuta, natafuta hela. Sherehe zote naendaga najigharamiaga mwenyewe, hajawahi kunitolea hata 100. Kwanza toka kwanza yeye anayesema kwamba mimi nataka sijui niende kwenye cup. Sherehe zote ya Nyagomani nilikuwepo. Mliona nilikuwa na cup.
Labda ungetuambia
Vipi kuhusu kile ambacho amesema?
Hamna cha interview, hamna cha interview.
Ni special.
Yeye hiyo hata kombo alimnunuliaga, anasema alideti na mimi. Yeye hiyo
Hakuna interview,
Yo real, yo real, yo real. What happened, man?
Hakuna interview, hakuna interview.
Eh bwana, hii Classic TV nilikuwa kwenye uzinduzi wa EP na matangazo.
Toka
Vipi bro, tuambie. Uliwahi kutoka naye au? Tuambie, uliwahi kutoka naye? Uliwahi kutoka, tuambie. Alisema kuwa katoka na mwanaume kama wewe.
Sasa baada ya wewe kufanya shida ilikuwa ni nini sana brother? Hebu tuambie brother, tuambie shida ilikuwa ni nini sana?
Tuambie shida ilikuwa ni nini?
Nikaongea chochote kuhusiana na hilo.
Sasa mbona yeye
Ila alisema kuwa hawezi katoka na wewe.
Bane, situation unayopata kuiona time hii. Okay, poa. Hiyo ni situation ambayo inaendelea hapa H ya pili. Hapa tupo nyumbani kwa ndugu yetu ambaye ni brother DECKYREAL, na alikuwa na press conference. Okay, lakini press ilianza vizuri, mambo yalikuwa ni mazuri by the way, na kuna jumbe ambazo amezitoa na kuzifikishia jamii, lakini by the way press ni kama imemalizika vibaya. Kuna namna fulani kumetokea kutokuelewana kati ya Chocolate na ndugu yetu ambaye ni Spade Beat, okay? Ni kama kuna vurugu zimetokea. Situation ndo kama unapata kuona nini, mtafaruko, media, watu nini. So tunatamani tupate muda wa kupata story na dada yetu ambaye ni Chocolate, lakini pia tupate story na Diki and then tupate story na Spade Beat. Situation ikoje? Na mpaka sasa mimi bado najiuliza swali, okay? Nini big target ya DECKYREAL kumkutanisha Spade Beat pamoja na Chocolate, kitu ambacho kinaeleweka kabisa na kipo wazi kuwa wawili hawa hawapo vizuri. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza tembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha ubonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera ina mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Chaupole 121. Matukio yote tutawaleteheni hapa hapa Alobo Vibes TV time ikifika.